Kwa majina naitwa Peter Kinyua Nkari. Nimekuja hapa kwa ajili niko mgonjwa, na niko mgonjwa kwa sababu nilikunywa asali ya pombe ikiwa imetengenezwa na asali mbaya. Hii asali babangu alienda kwa mti, kwa msinga, akatunda hiyo asali, akateremka chini, akaenda kwake, akaenda akakula hiyo asali ikiwa mbichi hivyo, na ingine akapika akaweka kwa kasema kwa miliki, akaweka mahali. Hiyo alikula ikamletea shida kwa masaa mawili akafariki. Alikula usiku yenye alikuwa amepanda mti, na sisi tulikula mchana yenye alikuwa ameasa ikiwa amepika. Kuna mzee mwingine alikuwa wanakaanga na yeye hapo, akatuambia si mbaya, si asali ilikuwa na shida. Ilikuwa ni mambo mengine ya mwili yake kabisa, tabia tukatawezi mwaga. Hata tukikunywa hii hakuna kitu tuko hapo. Alafu tukamsikia tukanywa na yeye, tulianza kunywa mimi na yeye na mwingine tumelala na yeye hapa. Hiyo mzee alipopika tulikula kitu saa, ilikuwa saa 7 hivi, na hiyo mzee tukipika saa 10 hivi, hata yeye akatuasa. Sasa tukapikiria hiyo asali ndio hiyo, sio ugonjwa wa huyo mzee, sio ugonjwa wa yule mzee. Tukafikiria hii ni asali iko na shida sasa. Wote walikula hapo, walikunywa hiyo kamuligi, sote tukakimbia hospitali, na tulikuwa hata na mzee mwingine na yeye tukakimbizana na yeye hospitali. Sisi tukafika saa 12, na huyo mzee mwingine alipofika hapo akaishia kwa geti.
Naitwa Robert Muthengi kutoka Mwanyani.
Na ulijipata namna gani hapa? Mbona uko hapa saa hii?
Niko mgonjwa. Nilikuwa nimekula asali iko mbaya. Sasa tumbo ikaingia shida, ikaleta shida. Sasa sijui ni nini iko na shida. Nimetoka kwa nini kwa Kiugu.
So nieleze tu kuliendelea namna gani?
Mzee ametoka nyumbani hapo, akaenda kuangalia hiyo yugu, akaenda akuya na hiyo nainso. Kutoka hapo kwa yugu akasuka chini, alafu akaangalia magwa, alafu akabulabula ile inaitwa nyuki, ikatoka huko kwa nini, akakula akula, alafu akatoka hapo akakuya nyumbani. Akakuya nyumbani kona kasusu akakuya akapatia kitu nini nainso, alafu nainso kaikula mzee into saa hiyo ni saa 3, alafu sio siku ukipika saa 5 mzee ameaga dunia. Alafu akiaga dunia kona ile naitwa nini kakili ako hapo, alafu ameweka hiyo nainso akoroga na ile naitwa miliki, alafu akiweka hapo sasa, uliona huyu kuna mtu mwingine anaitwa Ujue, kuna mwingine anaitwa huyu mwingine anaitwa Muruagina, akaya akasema huyo hiyo nainso isimwagwe chini, bakazugua ile bakaweka kwa nini kwa tumbo, alafu ikaleta shida, alafu bakakuja huko hospitali huko mgonjwa tu.
Ni watatu wameaga dunia na hao wengine bana four walikuja hapo wakapatiwa nini ndawa.
Kwa majina naitwa Dr. Andrew Njoroge, ni Medical Superintendent Marimanti Level 4 Hospital ambayo iko Tharaka South. On Jumamosi ambayo ilikuwa tarehe 10 tulipokea wagonjwa wanne na pia na miili mitatu kutoka sehemu inaitwa Tumbora, Tharaka South, ambao walikuwa na kesi ya kunywa pombe ambayo ilikuwa imepikwa na mzee mmoja anaitwa Victoria. Walipofika hapa hospitalini hali zao zilikuwa mbaya, na pia walikuwa wameharisha, pia walikuwa na matatizo ya tumbo. Kama hospitali tukaweza kuwasaidia, na mmoja wao ambaye anaitwa Justina Wakiri ambao ni ana miaka 2 alipata nafuu na alishaondoka hospitalini, hali yake ni nzuri. Lakini hawa wanne bado wako hospitalini na hali yao inaendelea vizuri. Lakini pia tulipokea mili ya watu watatu ambao pia nao walikuwa wamekunywa pombe, ambao majina yao ni mzee huyu ambaye anaitwa Victoria Ninkare ana miaka 71, Peter Mothe ambaye ana miaka 62, na pia na huyu Moshai Birauri, na wote wako katika mochari yetu ya Marimanti. Ndio.
Labda kiini kikuu kulingana na utafiti.
Kulingana na historia tuliyoipata ni kwamba mzee huyu anaitwa Victoria alienda akavuna na asali yake ambayo ilikuwa Jumamosi tarehe 10, na pia asali hii akakunywa na mtoto wake ambao huyu anaitwa Justina Wakiri na miaka 2 ile Jumamosi. Jumapili pale mchana akapika pombe na akawalika marafiki zake wanywe pombe, na usiku wake ndipo naye alifariki, na pia na hao wengine waliofariki wawili. Lakini hao wanne pia nao walikunywa pombe na wako hospitalini, lakini hali yao kwa sasa hivi wana nafuu na wanaendelea vizuri.